Anaitwa Gideon.
Mhm.
GIDEON MUSYOKI.
Welcome back to my channel. My name is Nimimi guys. Na vile mnajua mazee tunafuatilia true life story na tunafuatilia life sasa wanaishi. So leo mazee niko mtaa fulani hapa na nimepatana na bonge la jamaa hapa. Nataka tuongee na yeye tujue. Ni jamaa ambaye mmemwona, amekuwa kwa channel yangu, tumefanya naye vitu kadhaa. So leo nataka tujue apart from yeye venye alikuwa kwenye video. Sasa yeye ni nani, anafanya nini? Ni jamaa ambaye anafanya vitu mingi sana, lakini sitaki kuongea, nataka yeye mwenyewe aongee. Mimi niko na hii show yangu ambayo nafanya inaitwa Mpate. Mpate ni show ambayo inatupatia opportunity ya kukumbuka mtu ambaye alikuwa kwa life before, lakini sasa hujui mtu alienda wapi, and una believe mazee huyo mtu angekuwa kwa hii life sasa ingekuwa na vibe sana. So Shadem, before tufikie pale, nataka tu tuambie wewe unafanya nini, Shadem ni nani, unaona, kwa sababu najua kuna watu ambao hawajui. Yeah.
Mimi kwanza niseme mi ni kijana tu ametulia, ananga mambo mingi, unaona? So tulipatana kuhusu story ya brother yangu Ramsey, si ndio?
Yeah, true.
Mimi ni kakake Ramsey mkubwa, wale wananijua kwa mtandao. Pili, mimi ni mtu mimi wacha niseme mimi ni beautician pia. Nafanya mambo ya beauty nini.
Okay.
Tatu, na hii ndo imesimamia vyote pia, mimi pia ni mhubiri. Ni vile sijakaa kama pastor.
Oh. Wow.
Unajua ulikuwa una expect nivae kama pastor, leo sijavaa kama pastor, lakini mimi ni mhubiri.
Ukweli kabisa.
Hiyo ndo calling ambayo niko nayo ya kuhubiri. Yeah.
Okay. Wow. Nice. Hiyo hata sikuwa nimejua bro.
Yes bro.
Uh-huh. So we uko na kanisa lako au?
No, hapana, mimi ni mchungaji and bishop wangu anaitwa Alex Wambua. So mimi ni mchungaji pale.
Okay.
So with time Mungu
Tengeneza njia.
atatengeneza njia. Kama nitakuwa na nini ofisi yangu itakuwa poa sana.
Wow.
Nashukuru. Yeah.
Nice bro. And kwanza nikushukuru sana kukubali kuwa kwenye hii show na kuwa mtu wa kwanza sana kukubali kufanyiwa interview. Unaona?
Yes.
Nashukuru sana and niko na swali moja bro. Katika maisha kuna wakati ambapo ulikuwa unajuana na watu. Ulikuwa unajuana, ulikuwa na rafiki, ulikuwa na nani? Maybe huyu mtu alikuwa rafiki ama alikuwa jirani yako, alafu akapotea. Sijui kama uko na mtu kama huyo kwa maisha yako.
Kuna huyu jamaa anaitwa GIDEON. GIDEON MUSYOKI. GIDEON MUSYOKI.
Okay.
Yeah.
Ni nini unakumbuka special sana about yeye?
Huyo jamaa alikuwanga ni rafiki yangu sana. So wakati nilifika, kuna sehemu inaitwa Mombasa. Nilikuwanga Mombasa by then. So wakati nilifika, alikuja nikamkaribisha, tukaanza kuishi kama ndugu. So wakati nilitokanga Mombasa, so tukapoteleana, na alikuwa rafiki sana, tulisaidiana kwa mambo mingi sana. Alinisaidia sana mtu kama huyo.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni miaka kama ngapi mmepoteana naye?
Miaka kama 4.
Oh.
Miaka kama 4.
4 years.
Yeah, 4 years.
Haujai mpata maybe Facebook, Instagram, Twitter, wapi?
Hapana, sijampata.
Haujai mpata. Eh. Na leo hivi tuseme maybe ungepatana na Gideon ama atawatch video, unaweza mwambia nini?
Kwanza mazee nimshukuru sana. Alinisaidia, kuna mahali alinisaidia kama beshte sana, sitawahi kumbuka, sitawahi sahau kitu ambacho utaisahau. Mtu anaweza kukufanyia kama, yani anachipini kama brother na si brother, ni mtu wa mjuani.
Okay.
Inakuanga poa sana.
Sana.
Amenisaidia sana kuniinua kwa njia moja au nyingine.
Okay.
Yeah.
Wow. So bro, hebu ambia tu mafans wetu something about Mpate, kwa sababu si tuta reach out, tuta post and kama Gideon ata reach out tutakuconnect na yeye and tunaweza omba tu tupatie namba yako pia kama ataitaka so that tumpatie.
Yeah. Saa namba yangu nitawapatia. Niiseme ama?
Utanipatia tu yeah.
Nisiseme. Okay. So unataka niongee kuhusu mafans eh? Oh.
Ongea Mpate. Hii inaitwa Mpate Show.
Mpate. By the way, umekuja na idea mzuri sana. Hii ni idea mzuri sana.
Thanks.
Unajua kuna watu wanakuanga na mabest alafu watu wa maana sana, alafu wanapoteleana tu bila sababu, hawajakosana, lakini wanaenda tu wamenyamaziana.
Ukweli, yeah.
Unaona, hii itakuwa poa sana kuunganisha watu pamoja, kuwaleta pamoja.
Ukweli.
Unaona? So, mafans, msupport hii kitu, ni nzuri sana, muisupport sana. Pia mnaweza reach out. Kama wewe pia unataka, kuna mtu wako alikuwa wa maana sana alipotea, unaweza mwambia pia, usaidiwe kutafutiwa pia. Ni nzuri sana hiyo.
Na tutakuja penye huko.
Utatafutwa mahali huko.
Ukweli, si ndio? Thank you sana bro kwa time yako na God akubless.
Kabisa.
Umesema wewe ni pastor na tutaongea mengi.
Mimi nafanya mambo mingi bro. Na ukisearch tu Shad M watanipata. Niko pale YouTube. Mkifika hapo msubscribe, muwatch. Yaani Pale ndo tunaweza interact sana. Unajua nyinyi ni wengi.
Ukweli.
Pale ndo mahali tunaweza interact. Hatuwezi interact moja kwa moja.
Moja kwa moja na kila mtu.
Mwingine wako mbali. Pale ndo tunaweza interact sana. Kwa hivyo hata TikTok niko naitwa tu Shaddy M. Facebook pia naitwa hivyo. Yeah.
We. Thanks sana bro, thanks for watching wazee. Huyu ni Shaddy M na mmesikia story yake na tuna appreciate sana kwa energy na kila kitu. So tunatafuta Gideon. Gideon, tunakutafuta hapa na lazima tutakupata. Thank you for watching, keep supporting guys. Love you. Bye bye.